Launch ya kipindi kipya cha TV kitaitwa Crowd Movers. Yeah, kwa hiyo Watanzania wataenda kufahamu kipindi kipya kinaitwa Crowd Movers. Niko na project manager wa Crowd Movers. Hii ni season 1, tutakuwa na season 2, 3, 4 na hii ni reality TV show ambayo itafanyika Tanzania kwa mara ya kwanza, ambayo imelenga zaidi utalii wa nchi ya Tanzania. Itafanyikia Udzungwa. Kuna washiriki kutoka nchi nne tofauti, washiriki wawili kila nchi, Uganda, Tanzania, Kenya and Rwanda, mshiriki wa kike na mshiriki wa kiume. Leo watu wataenda kuwatambua kwa mara ya kwanza washiriki kutoka Tanzania, mshiriki wa kiume na mshiriki wa kike. Wanaofuatilia kwenye page za Crowd Movers Instagram watakuwa wamewaona. Next week kutakuwa na washiriki wa kutoka nchi zote nne na team ya production kutoka nje itakuja hapa kwa ajili ya tutakuwa na series ya events wakati show inaendelea kuruka. Show itaruka Wasafi TV kila siku jioni kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo Watanzania wajiandae kuona reality TV show mpya inaitwa Crowd Movers.
Okay, labda itakuwa na vitu gani ambavyo vitakuwa special sana kwa ajili ya Tanzania na kwenye hii reality?
Watu watajionea vitu vingi, adventure. Kwa sababu tunachukua watu 8 kutoka nchi tofauti waenda kukaa porini kwa muda wa miezi 3. Kule watakuwa na activities tofauti tofauti wanafanya, watakuwa na challenges tofauti tofauti wanafanya, na mashabiki watakuwa wanatazama, wanapiga kura, nani abaki, nani atoke. Kuna mshindi, mshindi atashinda $20,000, mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili atajishindia $3,000 na trip ya Dubai na milioni 5 pesa ya Kitanzania, na zawadi zingine kwa washindi wengine ambazo hazitakuwa wazi, ila kila mmoja atapata zawadi.
Hichi kitu kina mwendelezo au
Kina mwendelevu. Hii ni season ya kwanza, kuna season ya pili, ya tatu, ya nne. Mwakani tuna celebrity edition ambao washiriki wote watakuwa ni watu maarufu. Hii sasa hivi ni regular edition. Kwa hiyo mwakani tutakuwa na regular edition na celebrity edition.
Na watu watakuwa
Kwa nini mmeanzia watu ambao sio maarufu then mje kwa watu maarufu?
Kwa sababu ni mwanzo, kwa sababu ni mwanzo. Watu wanatakiwa kwanza wafahamu what is Crowd Movers. Alafu wakishafahamu sasa ndio wanapata sasa ile celebrity edition ambayo sasa hiyo nadhani itakuwa balaa zaidi.
Hiyo season 2 itahusisha pia nchi zingine
Season 2 itakuwa ni Crowd Movers Africa. Itaongezeka South Africa, Ghana, Nigeria na nchi zingine za Afrika. Kutakuwa na nchi 14
ambazo ndo mtachukua celebrities.
ambazo zitachukua celebrities, yes. Na kwenye hii season ya kwanza kutakuwa na events, series of events zitafanyika hapa The Base kila siku ya Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Siku za Jumatatu zitakuwa ni Eviction Mondays kwa ajili ya nani anarudi nyumbani, nani anabaki. Thursdays ni Patriotic Thursdays. Tunasema labda leo ni siku ya Rwanda. Siku hiyo tunapiga nyimbo za Rwanda, wanakuja Rwandese wanaoishi hapa Dar es Salaam kuja kufurahi siku yao. Siku wanakuwepo washiriki wa Rwanda tu. Tunasema wiki ijayo ni siku ya Ugandans au Kenyans hivyo. Saturdays ni meet and greet parties. Watu waweze kukaa porini tu muda wote wana shoot tu na kurekodi alafu hawapati muda wa ku. Kwa hiyo Jumamosi itakuwa ni siku yao, washiriki wote wanakuwepo hapa The Base kwa ajili ya ku loosen up kidogo. Yeah.
I think mmeanzia Tanzania na ndio mara ya kwanza, sio?
Ndio mara ya kwanza ilikuwa ifanyike Uganda, ila kutokana na changamoto za COVID-19 na nini, kwa tukaamua tuje kuifanyia Tanzania. Na unajua tena mimi ni Mtanzania, huyu ni project manager ni Ugandan, is Tanzanian, is my marketing team.
Okay.
Yeah, tumeona kwa nini isifanyikie nyumbani. Sisi tuna vivutio vingi vya kutosha hapa kwenye nchi yetu, na lengo show yetu zaidi imelengwa kwenye utalii, kutangaza utalii. Yeah, kwa hiyo
Na ni vigezo gani ambavyo mnaviangalia hasa kwa washiriki?
washiriki tulifanya mchakato wa kuchuja, wali apply watu zaidi ya 3,000, tukachuja mpaka wakabaki 8 kila nchi. Vigezo ilikuwa ni umri wa miaka 24 mpaka 45, na kuna maswali tulikuwa tunauliza kuweza kupima mtu uwezo wake wa kufikiri, na pia tunaangalia na personality ya mtu kwamba je, huyu mtu akienda kwenye TV Anaweza akavutia labda watu kutaka kumtazama, akapata mashabiki, akafanya show ipate utazamaji zaidi. Kwa hiyo kule utakutana na movie stars, utakutana na athletes, utakutana na models, utakutana na watu tofauti tofauti. Na leo watu watapata kuwafahamu wa contestants wote kwa nchi zote ambazo zinashiriki. Hawa Tanzania wako physically, lakini hao wengine watafly in next week, watakuwepo wote kwenye event ijayo. Ila leo pia watu watapata kuwafahamu huyu anaitwa nani, ni nani kule kwenye nchi yao, ile biography, short biography. Na watu watapata kuona just a glimpse of what is Crowd Movers.
So we're here this time around with the Crowd Movers. It's something that you guys are going to enjoy. And that is because it's a different concept. It's not like what you guys have been seeing. This time around, you guys are going to see something adventurous, something survival, something wild. It's something that we're going to shoot in a wild area. And we're about to show the world how people can survive in the world. Now, if you are picked up and dropped up, in, let's say, in a national park, how do you come out of it? The only difference of this is that it's a competition, and what these contestants need to show to people is that anybody can make it out of the wild, and as well as the competition side of things, where you know that you have a grand prize that you're going to win. And the grand prize for this show is 20,000 US dollars. It's something that we did revise, but next year it's going to be something bigger than that. Yeah, and not just that for the first person, but even the second person is going to have something to take home with, and that's about 3,000 USD, and a trip to Dubai worth T shillings 5M for shopping. Yeah, and besides the production, and we're going to have events that are going to be taking place here, right here at the base where we are. For giant or extraordinary reality TV shows like these ones, which contain several contestants from different countries, we don't give them production all the time. So some days we give them some time off the cameras. So this time around, as the same as the traditional way, every Saturday, every Thursday, and every Monday, we're going to be here at the base. And we're going to have events featuring some of the big names you guys have heard of in the African music industry. I cannot mention the names, but we shall update you guys, the media, of which artists that are on the lineup. Yeah.
Okay, so why we starting here in Tanzania and not Uganda, the place where you stay?
Yeah, originally Crowd Movers was to be shot in Uganda because when you look at the tourism sector, Crowd Movers being shot in the wild, it attracts the tourism sector. So when you look at the tourism sector in East Africa right now, you can say the Pearl of Africa, Uganda, has a lot of things that the international community can see. However, right now, these are hard times. We have COVID-19 and a country like Uganda has been having lockdowns every now and then, unlike our brothers here in Tanzania and maybe our brothers in Kenya who don't have lockdowns, but they have just only curfews. We couldn't go to Kenya because next to Uganda in tourism is Tanzania. So that is why we said, okay, if production can't happen in Uganda, then surely it's going to happen in Tanzania. Otherwise, for us, we don't have any problem rotating the show. Maybe let's say this season we are in Tanzania, next season we go back to Uganda if their COVID-19 restrictions are not no more. Or we go to Rwanda or we go to Kenya, because it is East Africa that we put first. However, what you need to know is that from the second season next year, we have 14 African countries. Nevertheless, we put East Africa first. So we can switch. For example, if we say we're shooting from a national park here in Tanzania, next season we can shoot from another national park, but from Kenya maybe, or Rwanda. Yeah, despite of the fact that we have multiple African countries bringing in contestants. So this time around, being that it's East Africa only, contestants are 2 per country. Yeah, but next year contestants are going to be 1 per country and make a total of 14 African countries. Yeah.
Okay, message sent, I think.
What should people expect from this reality show?
Crowd Movers is here to promote maybe tourism. The fans of sports, hey, you're going to see how physical these guys are going to be, because they're going to part with climbing mountains, hiking and all those things. We just wait for the show. Just keep your eyes on Wasafi TV. The other thing that you guys are going to learn from these people is how they're going to cope up with nutrition, food, diet. Because when you're in the forest, you're not going to fry food with cooking oil. You're going to find a way of maybe roasting the meat, and you're not going to find rice there. So you just have to eat meat and all that. Maybe some of the popular worries that people normally point out.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.